Sasa mwamba huyo ameweza kuzungumza na ameweza kutoa masharti kadhaa ambayo kama Yanga watamuhitaji basi waweze kuyafata masharti hayo ili waweze kumng'oa ama kuweza kumuondoa katika timu ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe tu hivi karibuni viongozi wa Yanga wamekuwa wakizungumza kwa habari ya Clatous Chama kwamba wameweza kuzungumza naye na tayari mazungumzo yao yamekaa vizuri, lakini pia kauli mbalimbali zimekuwa zikitolewa na viongozi kwamba Yanga ikimhitaji mchezaji yoyote haiwezi kushindwa kumchukua, hivyo ikawaweka pia roho juu wale wana Simba ama viongozi wa Simba, jambo ambalo pia limeweza kufanya wakaweza kutoa taarifa ama wakaweza kupeleka malalamiko yao TFF ili yaweze kusikilizwa na hatua ziweze kuchukuliwa. Sasa Chama ameweza kufunguka mwenyewe. Hata hivyo, Clatous Chama ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club amesema timu ya Young Africa haiwezi kuipata saini yake msimu ujao wa mwaka 2020 2021 kutokana na kuwa ni mali ya Simba, labda msimu unaofuata wa mwaka 2021 2022. Lakini Chama ameweza kuzungumza na kueleza kwamba kwa sasa anashikiliwa na timu ya Simba Sports Club, lakini pia bado ana mkataba na timu hiyo, hivyo hawezi kuvunja mkataba huo. Lakini pia amesema mapenzi yake yako kwenye timu ya Simba Sports Club. Chama mara kadhaa amekuwa akinukuliwa akizungumzia hilo, lakini mara kadhaa pia amekuwa akiweka kwenye mitandao yake ya kijamii akielezea namna gani ana mapenzi na timu ya Simba Sports Club na hayupo tayari kuweza kuvunja mkataba ambao unaisha 2021. Chama amekuwa kwenye sarakasi ya usajili msimu huu ambapo Yanga ilielezwa kuwa inataka saini yake, jambo lililowafanya Simba kupeleka malalamiko shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kile walichoeleza kuwa Yanga wamekiuka utaratibu wa usajili, ambapo kama inavyofahamika kwamba usajili basi kama timu yoyote inahitaji kuzungumza na mchezaji kwa ajili ya kumsajili kwa msimu unaofuata, inapaswa wamebakisha aidha miezi 6 ama mkataba wake huo umesalia miezi 6 pekee, lakini kwa Chama imekuwa tofauti kwa sababu bado ana mkataba wa muda mrefu na timu ya Simba Sports Club. Lakini akizungumza juu ya ishu ya kutua Yanga, Chama amesema kuhusu kuhitajika na Yanga ni jambo zuri, ila kwa msimu ujao haitawezekana, labda ule unaofuata. Chama:
Social media has a lot of things.
mitandao ya kijamii ina mambo mengi, kwa hiyo huwezi amini kila kitu.
So you don't believe everything that social media talks about.
Nina mkataba na Simba, hivyo mpaka utakapoisha ndipo naweza kuyaongelea haya.
I have a contract with Simba, so until my contract finishes with Simba, that's when we can start talking about such issues.
Huyo ni Chama akielezea bado hisia zake zingali Simba, lakini pia bado mkataba wake unamruhusu kuendelea kusalia katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Habari hizo ambazo zimeweza kutikisa ama zimeweza kuwatikisa baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wa Simba Sports Club, basi kumeweza kumwezesha mmoja wa viongozi wa timu ya Simba kuweza kupiga simu kuweza kuzungumza na viongozi wa Yanga ili kuweza kubaini ama kuweza kujua kiundani zaidi kwa habari ambayo inaendelea kuhusiana na mazungumzo ambayo Yanga walidai kwamba tayari wamekwisha kuyafanya na mchezaji huyo wa timu ya Simba Sports Club. Chama ambaye hivi sasa na hivi karibuni alisema kwamba taarifa za yeye kutakiwa na Yanga si za kweli, bado ana mkataba wa Simba wa mwaka 2021. Basi viongozi wa Simba wameweza kuwa na wasiwasi mkubwa wa kuweza kumpoteza Chama, na hii ni baada ya Yanga kuja juu na kutangaza kwamba wanakaribia kumsajili na tayari wamefanya naye mazungumzo. Hapa na nukuu chanzo kimoja cha habari hapa kinasema hali hiyo imemfanya hata Mo kumpigia mmoja wa viongozi wa Yanga kutaka kufahamu ishu hiyo imekaaje, wakati wao wanajua bado Chama wana mkataba naye, kilisema chanzo hicho. Ikumbuke kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ndiye aliyekuwa akisikika zaidi ama akisikika sana kuzungumzia ishu hiyo ya Chama kabla ya kuibuka tena na kwenda wazi ama kuweka wazi kwamba alikuwa akifanya utani kama ambavyo Simba wamekuwa wakiwasumbua kwa kiungo wao Papy Tshishimbi. Miezi kadhaa iliyopita, siku kadhaa zilizopita pia iliweza kusikika ama ziliweza kusikika tetesi kwamba huenda Tshishimbi akasajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Lakini kubwa ambalo limewashangaza baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba ni kiongozi huyo wa timu ya Yanga Mwakalebela ambaye amezungumza moja kwa moja na kuweka wazi, huku akidai kwamba Habari zilizokuwa zinazungumzwa juu ya Papy Tshishimbi hazikuwahi kuzungumzwa na viongozi, badala yake zilikuwa zikizungumzwa na mashabiki wenye mihemko, na ndio maana viongozi wa timu ya Simba Sports Club waliweza kuja kwenye vyombo vya habari na kusema hawatosajili kwa habari ya mihemko ya baadhi ya watu ambao wanazungumza kwa habari ya mchezaji huyo. Lakini alipoulizwa juu ya kama kweli walikuwa wakimhitaji Chama, maoni na ana maoni gani wakati ambao Simba wameonekana kupaniki, Mwakalebela amesema hapa namnukuu, anasema ishu hiyo sio kuizungumzia sana, siwezi kuizungumzia sana kwa sababu kuna kama siasa. Hembu angalia kwa nini tuliposema tumezungumza na Chama wao walipaniki wakati wanadai wana mkataba naye mrefu. Kiukweli niliwashtua mpaka Mo akanipigia simu. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwa habari ya Clatous Chama, mchezaji huyu ambaye bado anakipiga katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Ikumbuke kwa sasa ligi imesimama kuweza kupisha gonjwa la corona, lakini ligi hiyo itakaporejea basi mambo yataendelea sawa bin sawia, huku dirisha la usajili likiwa mbioni kuweza kufunguliwa ili tuweze kujua nani atasajiliwa wapi na nani atakayetemwa na baadhi ya timu ambazo zinashiriki mashindano hayo.